Hii sio show ya say yo au mikono juu. Huwezi kumnyanyua waziri mikono juu, mikono juu. Unatakiwa ufanye kitu mconvince yeye mwenyewe anyanyue mikono. So sio show ya oya oya. Ni show ambayo yani hata unavaa hereni unajistukia si nitaonekanaje, lakini wewe ni mwanamuziki. Lakini ni show ambayo pia inabidi uivalie suti mpya. Sio show tu ili mradi ni show. Ni show ambayo kuna mabalozi umesikia, yani wengine hawaelewi hata unachokiimba, wengine wanapenda vibe, wengine labda walitegemewa nione naimba kibanda cha simu, lakini haufanyi hicho, unaenda kuimba kitu tofauti. So ni show tofauti na show zetu za siku zote ambazo tumezizoea.
Sawa. Na kuna moja ya style ambayo nimeona nayo pale uko nayo kwamba unashika mic hii mstari huu huku mstari huu, ile nini tena?
Ile ni style yangu ya siku zote kwamba mimi lazima niimbe na mic mbili. Kama unaandaa show kuna mic moja mimi siimbi. Lazima mic ziwe mbili, unajua sometimes unaimba wewe mwenyewe bila dancers. Kwa hiyo at least ukiwa na vitu vingi unafanya hata naye kuangalia na kuwa na enjoy. So leo nilikuwa na dancers lakini pia nilikuwa na hizo mic mbili kwa sababu ni utaratibu.
Sawa, tunazungumzia leo tuko hapa Serena Hotel kwa ajili ya kuzidi kutangaza utalii wetu, kongamano la utalii kwa mwaka huu 2025. Kwanza Soggy, unazungumziaje?
Mimi naishi kwenye utalii. Kwa wanaonijua mimi ni mtu wa kusafiri tu. Kwa mfano wimbo nimeimba utalii wa ndani, sehemu zote nilizozitaja kwenye wimbo ni ambazo nimeziona kwa macho. Mimi nimeenda Serengeti, si Ngorongoro, si Manyara, nimeenda Zanzibar, Bagamoyo, kila kulikoimbwa, sijui Kigoma, kila kulikoimbwa nimeenda. So mimi ni mdau wa utalii, japo watu wengi hawajui hicho, lakini wizara kwa sababu inajua, na hata ngoma ambayo umesikia naimba pale haijawahi kupigwa chochote kokote, lakini ina miaka zaidi ya 7 ipo, nimerekodi, niko nayo tu, lakini kwa sababu wizara inaijua na issue yao ya leo inaendana na ile ngoma, basi nilipigiwa simu na Dr. Base, bwana, tunaomba ile performance ile ngoma.
Spotlight.